Field yetu ya kwanza ambayo ni matokeo mazuri yanayotokana na huu mradi. Field ya kwanza ni hii hapo zahanati. Field ya pili ni nyumba hii hapa ambayo ni 2 in 1, ni nyumba ya watumishi wa zahanati. Lakini field nyingine ukienda nyuma ya zahanati kuna vyoo matundu 8, kwa maana kuna vyoo vya wagonjwa wa nje kuna matundu 6, na lakini pia kuna vyoo vya watumishi matundu 2. Lakini kuna incinerator kwa maana ya kichomea taka cha kisasa kiko mbele tena kule. Utakuta viko vyote kwa pamoja. Lakini hatuishii tu hapa. Kuna taasisi kwa maana ya elimu kule kuna madarasa yanaendelea. Ukiona hizi sare nyeupe nyeupe hizi ni matokeo ya kaboni, ni waajiliwa ambao wametokana na huu mradi wa kaboni. Kwa hiyo hawa watumishi waliopo hapa baadhi ni watumishi wa serikali, lakini baadhi wanaajiriwa na mradi wa kaboni. Lakini mradi huu umeenda mbali sana, haujaishia hapa, umeenda mpaka kwenye chakula cha wanafunzi. Si chakula cha wanafunzi tunatoa mwaka mzima, ina maana tukipanga kuanzia mwezi wa kwanza mpaka bajeti ya mwakani mwezi wa 6. Na tunaajiri pia walimu wa mkataba kwa maana ya shule za, na mradi wetu ambao tuko nao ni huu unaoona unatuzunguka huko, sio tu hapa, unaendelea kule huku umetuzunguka.
Kwa jina naitwa Margaret Kitoke, ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Nashukuru Samia Suluhu kwa kutupatia mradi huu. Watoto wanasoma shule bure, tunapata chakula kwa wanafunzi wetu, tunapata zahanati. Tunamshukuru Samia Suluhu kwa msaada aliotupatia.
Kwa mradi huu sisi tunaona unafaa na mpaka saa hizi tuko vizuri. Zahanati watoto wanasoma fanya vizuri.